Kama ambavyo umetaja uwepo wa Mbwana Samatta na kile ambacho kinaendelea baada ya yeye kutua katika ardhi ya Congo DRC. Aliondoka pale kama shujaa akiwa top scorer wa TP Mazembe, lakini ni top scorer wa michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ndani akiwa na kikosi cha TP Englebert Mazembe. TP Mazembe ndio waliompa tiketi ya Mbwana Samatta kwenda katika soka la kulipwa zaidi kimataifa zaidi. Kwao anatazamiwa kwenda pale ni kama mchezaji ambaye ni kipenzi cha wana Kongo, lakini pia ni kipenzi cha mashabiki wa TP Mazembe na mashabiki wengi ambao ni wa pale pale nchini Kongo, kuachana na mashabiki wa Tanzania. Lakini uwepo wake nini ambacho kitaenda kufaidika, Stars wataenda kufaidika kwa uwepo wake? Wanasema kwamba uwepo wa mchezaji mkubwa kutaifanya kambi ya timu pinzani isipate utulivu, kwa maana ya wanamtazamia ni kama ni mchezaji hatari sana ambaye hapaswi kuachwa yeye peke yake, ama hapaswi kupewa mchezaji mmoja atembee naye, la sivyo ni lazima awe na wachezaji wawili mpaka watatu ili aweze kutembea nao kwa ajili ya madhara ambayo yuko nayo. Alishawahi kutolewa ufafanuzi kocha wa Aston Villa wakati ule, kuachana Unai Emery ambaye yuko hivi sasa, kocha wa Aston Villa wakati ule alishawahi kuulizwa kwa nini msajili Mbwana Samatta. Akazungumza mambo mengi sana ambayo aliyazungumza, lakini kubwa zaidi kile ambacho alikizungumza kuhusiana na Mbwana Samatta ni work rate yake, energy yake, ambayo kasi yake akiwa na mpira mguuni katika hilo eneo la ushambuliaji linasababisha ma center back wasipande. Kwa hiyo unaweza ukaona anaenda kutia kufuli katika lile eneo la kiulinzi, yeye akiwa katika eneo la juu, maana yake wale ma center back hawawezi kupanda kulingana na kasi yake, kulingana na usahihi wake. Kitu cha kwanza hicho ambacho alikitaja kocha wa Aston Villa, kitu ambacho alikifanya aweze kuvutiwa na mchezaji huyo. Lakini kitu cha pili ambacho alikitaja, alisema kwamba ana usahihi mkubwa wa kuwini mipira ya juu, ana usahihi mkubwa wa kuwini mipira ya juu, either cross ama mipira ya kuunganisha, mipira ambayo imekufa.
Mkubwa.
Usahihi wake ni mkubwa sana kupiga mpira wa kichwa na ukaenda on target. Kwa hiyo ukiviangalia hivyo vitu vingi sana ambavyo alivitaja kwa uchache wake, ukiviangalia hivyo vitu vitamaanisha kwamba ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kulingana na aina ya wachezaji wetu ambao tuko nao. Hata kama Samatta umri umekwenda, lakini kuna vijana wengi ambao umri wao bado, lakini hawana ubora kama ambao yuko nao Mbwana Samatta.
Kwa hiyo vijana wetu wanapaswa kujifunza kupitia Mbwana Samatta, lakini kumekuwa na mitazamo tofauti. Hayo ni wajuzi wa mipira na tunaona wamemzungumzia vizuri Mbwana Samatta, lakini hapa nyumbani wapo baadhi ya watu ambao wanambeza Mbwana Samatta na kumuimba vibaya kwamba hana mchango mkubwa katika timu ya taifa, na ndio maana unaona kuna muda alikosekana, aliweka ngumu.
Ilishawahi kutokea, natolea mfano, ilishawahi kutokea kwa timu ya taifa ya Misri. Ni hivi hivi kama ambavyo ipo kwa Samatta, kule Mohamed Salah ambaye ni icon ya klabu ya Liverpool pale nchini England, na hivi sasa ni gumzo kubwa sana EPL pale, kwa namna ambavyo ana score, anachangia pasi za usaidizi wa magoli ya moja kwa moja. Lakini ilifika wakati minong'ono ikawa mingi sana pale Misri, mashabiki jinsi ambavyo hawamuelewi, lakini kocha anampanga kila siku. Yaani wakati mashabiki wanaenda kinyume na kile ambacho kocha pengine anakiwaza, kocha yeye anazidi kumpanga kila siku. Lakini ikaja ikatokea alikuwepo na mchezaji mwingine ambaye ni mkubwa vile vile sawa na alivyo Mohamed Salah, lakini Mohamed Salah alikuwa yuko juu zaidi ya huyu mchezaji mwingine. Sasa huyu mchezaji mwingine yeye alikuwa apate nafasi mara kwa mara kulingana na mahitaji ya kiufundi. Siku hiyo Mohamed Salah akawa ameumia kuelekea katika kufuzu AFCON. Salah akawa ameumia katika timu ya taifa ya Misri, akawa anapata nafasi sasa yule mchezaji mwingine ambaye alikuwa ananyima nafasi ni na Mohamed Salah. Walipigwa mechi ya kwanza na Kenya, tena home and away, wakati huo Salah hayupo. Wakapigwa mechi, walicheza mechi tatu zote walipoteza wakati Mohamed Salah hayupo. Alihojiwa kocha wa timu ya taifa ya Misri, akaambiwa kwa nini timu mbona imepoteza michezo zote? Akasema naliona pengo la Mohamed Salah moja kwa moja, akiwepo yeye uwanjani Kuna kitu ambacho kinaongezeka kikubwa sana, ari ya wachezaji, lakini pia na tension ya timu pinzani kwamba inatoa wachezaji zaidi ya mmoja kwa ajili ya kutembea na huyu mtu. Wakati huo kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa free, wanacheza free, kwa maana ya wewe BK ukiwa na unakabwa na watu wawili, maana yake timu yangu mimi no timu yako wewe inapata nafasi ya mtu mmoja kukosa kabisa ile man to man, anakuwa yuko free.
Inapata nafasi ya kuweza kufanya mashambulizi ambayo atakuwa iko free.
So hiki ambacho wanakizungumza Watanzania kuhusiana na Mbwana Samatta kiko kinyume na kiufundi. Kiufundi Mbwana Samatta inawezekana ukaona haperform vizuri ni kwa sababu hatuna hawa wachezaji wengi wa profile ya Samatta. Yaani ukileo ukimwondoa Mbwana Samatta ambaye anacheza ngazi ya juu zaidi, ambaye anamkaribia kimafanikio, hayupo.
Sawa. Wakati huo msikilizaji, naona unaandika ujumbe wako hapa kuhusiana na timu yetu ya Tanzania leo Taifa Stars, unaiambia una yapi ya kutuambia? Jana Momo alishatuambia yeye 70%.
Amewapa Kongo. Mimi natoa
20 ukawapa 20 ukawapa Taifa Stars, 10 ukamwachia Mungu, Allahu ya'lam. Ankobike
50 kwa 50. Mpira ni mchezo ambao ni mchezo wa makosa.
50 kwa 50, watu kuna Mayele huko.
Mayele sio tatizo, na pia tukumbuke kuna kina Baka kule.
Watatetema. Hivi kwa mfano Mayele akifunga, mimi ndo ninaangalia mechi, kwa mfano bahati mbaya hata Mungu Mayele akafunga, unategemeaje?
Inabidi nikuulize.
Unafikiri
Mimi inabidi nikuulize kwanza Ali, hata akifunga na mimi nitakuuliza, je, wewe ni Mtanzania?
Anawauliza mnategemea, msitafutie lawama. Mimi nitaangalia mechi vizuri. Bahati mbaya imetokea kweli Mayele kafunga, kwa sababu hata yeye alianzisha hapa Tanzania.
Swali langu litakuja, na wewe ni Mtanzania? Wakati unatetema Mayele ndio ameifunga timu ya taifa ya Tanzania.
Uncle BK, unajua Uncle BK pamoja na Mzigo, kuna vitu viwili ambavyo vinapaswa kuwa clear, kwa maana ya kuna swala zima la Utanzania,
Sasa mbona sio kuchanganya, kama changanya kwa mama huyo.
Utaifa, yes.
utaifa, lakini kuna swala zima la uwazi na ukweli, kwa maana ya ule ufundi, kuzungumza swala la kiufundi.
Ndio.
Tukivaa t-shirt ya Uncle BK, kwa maana t-shirt ya Uncle BK ya kizalendo, tukivaa uzalendo, maana yake tunapaswa kuizungumza Stars anaenda kushinda huu mchezo.
Mimi ni mzalendo. Yes.
Lakini sasa tukizungumza kiufundi, kiuhalisia, Stars ana mechi ngumu sana hii leo
Na kiuhalisia.
Lakini naomba tusizungumze kiufundi,
mbele ya,
Tuzungumze
tuzungumze kiufundi
tuzungumze kiutaifa, kwa
kiutaifa.
sasa
sababu wajua siku zote marehemu lazima wataje mazuri yake. Naomba tuzungumzie mazuri tu ya leo Momo, mazuri tu Momo, tafadhali, mazuri tu kwamba leo Kongo wapi leo tunawafanyaje?
Una maana gani sasa? Mimi nilikuwa sijamaliza, yes, nimetoa 50 kwa 50. Nimetoa
Momo wewe kitendo hapa, tufanyeje leo yani? Ili kikosi tupangeje leo tumsaidie Morocco?
Mimi
Kikosi tufanyeje?
kwanza mimi naiona Taifa Stars inaenda kushinda leo.
Na Mgunda ndio, na Mgunda si yupo
Kwanza mimi
ya
saidia.
naiona timu ya taifa inaenda kushinda leo kwa sababu ya vijana ambao wapo, wana uzoefu mkubwa, lakini wana hari na mechi wanaitaka na matokeo wanayahitaji. Mimi naiona Stars.
Na kuna hela ya mama si
Na mama hivyo kama kawaida, na wamepewa na ndege, sio hela tu.
ipo
wewe unajua wamepewa ndege kumbe Taifa Stars.
ndege
Sio moja, sio ya kuunga, mnakwenda inawasubiri mnarudi.
wamepewa moja kwa moja
Hakuna ile kwamba sisi tusubiri twende kwa mafungu, ndio uone kwamba
Sasa ndege mmepewa, hela ya mama ipo, mama 70 zinakuwaje zinakwenda huko?
na mashabiki ambao wameungana na kikosi cha Taifa Stars wako mashabiki lialia wa Simba, mashabiki lialia wa Yanga, yani wale ambao kila mechi wanakuwa wapo wamesafiri,
wa Yanga wao ukiwataja icon za Yanga na Simba na Yanga wapo.
Wewe zimelipita hiyo.
lakini Mzigo pamoja na BK Stars kwenye michezo miwili ambayo wamecheza dhidi ya Ethiopia, dhidi ya Guinea, kwa mfano tukiwa away Stars inakuwa ni hatari zaidi kuliko wakiwa nyumbani.
Yes. Inapokuwa nyumbani. Yes.
Sasa kile kiwango ambacho tulikionyesha dhidi ya Guinea tukapata ushindi wa magoli 2-1, hii leo tunapaswa kucheza mara 10 ya vile ambavyo tulicheza dhidi ya Guinea.
Ya kile kiwango.
Tofauti na hapo, juzi ilikuwa tarehe ngapi?
Juzi ilikuwa ni tarehe 7.
Juzi eh? Ilikuwa tarehe 8.
Tarehe 7, si juzi
Leo
Juzi,
umezungumzia.
10.
Leo 10, tarehe 8, yes.
leo 10. Juzi ilikuwa tarehe 8. Basi tuishie hapo.
Ukiwa na maana gani?
Hao kutuambia tarehe 8
Kama juzi ilikuwa tarehe 8.
Yaani maana yake ni nini hiyo?
maana yake ni 8 na inahusiana vipi na mechi ya leo?
Tuishie hapo. Yaani inahusiana nini?